Kristo juu
Kijana wangu Isaya Robert, kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami katika pendo lake Yesu nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kijana wangu Renard Elman, kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami katika pendo lake Yesu nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Daniel Makwega, kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami katika pendo lake Yesu nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Kijana wangu Maritini Juma Tubeka, kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami katika pendo lake Yesu nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenyewe.
Adelaida Saib Shima, kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami katika pendo lake Yesu nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nitakuamini na
Binti yangu Zaina Elia, kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami katika pendo lake Yesu nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutakaa pamoja na Yesu katika uso
Binti yangu Pendo James, kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami katika pendo lake Yesu nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu.
Selina Richard Josephat, kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami katika pendo lake Yesu nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutakaa pamoja na Yesu
Binti yangu Rosie Charles, kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami katika pendo lake Yesu nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika
Josephina Tito Ubamba, kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami katika pendo lake Yesu nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ukingoni mwa
Jenny Jackson, kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami katika pendo lake Yesu nakubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutakaa pamoja na Yesu katika
Lilian Epaphras, kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami katika pendo lake Yesu nakubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
bara ile
Helen Maximila Moshi, kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami katika pendo lake Yesu nakubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Binti yangu Gloria Alois, kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami katika pendo lake Yesu nakubatiza katika jina la Baba Na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Wimbi la damu naona naingia,
Binti yangu Rebecca James, kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami katika pendo lake Yesu nakubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
damu inasema kwangu lasi nayo.
Yameenda.
Binti yangu Flora Jackson, kwa kuwa umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami katika pendo lake Yesu nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Wimbi la damu naona naingia, natakaswa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sifa na utukufu kwa ajili ya wana na binti za Bwana ambao wametulia kwa njia ya ubatizo wa maji mengi. Nitoe wito, wangapi tulioko hapa nao ambao hawajabatizwa wanasema na mimi nataka kubatizwa ubatizo wa Yesu aliyobatizwa kwenye mto wa Yordani, ubatizo wa maji mengi, ishara ya kufa katika dhambi, kuzikwa na kufufuka katika utu upya. Unaweza ukanyanyua mkono wako. Inawezekana siwe leo, lakini wakati mwingine ubatizo utaandaliwa kwa ajili yako. Hii ni pamoja na watoto ambao wanasema Mungu anisaidie na mimi nitakapokuwa mkubwa, umri ambao utaruhusu kubatizwa, nataka nibatizwe ubatizo. Unaweza ukanyanyua mkono wako tuombe. Kuna watoto wote ambao wanataka nao watakapokuwa wabatizwe. Asante, naona mikono. Bwana awabariki sana. Tupate kuomba. Baba mpendwa, asante sana kwa ajili ya wana na binti zako ambao wamekukiri kwa ubatizo huu wa maji mengi, ubatizo ambao ulituachia kielelezo pale katika mto Yordani, ya kwamba ni kielelezo cha kufa katika dhambi na kuzikwa katika utu wetu wa kale, hatimaye kufufuka katika utu upya. Tunaomba hao wote ambao wamebatizwa, Roho wako Mtakatifu yule ambaye alishuka pale ulipobatizwa, za kuweza kuzima mioto ile ya shetani, majaribu ya shetani, wapatie nguvu na uweza kushinda, lakini wapatie uwezo wa kukua kiroho siku hadi siku, hatimaye Baba wapate kuweza kuwa watumishi wema katika kanisa lako, wafae kwa ajili ya kulisaidia kanisa lako kwa hali zote, lakini zaidi sana wawe tayari kukulaki japo mara ya pili. Sote ambao tumeshuhudia ubatizo huu tunakusihi Baba, hata kama awali tulishabatizwa, tubatize tena kiroho, maisha yetu yakabadilike, maagano yetu yakaimarishwe zaidi. Tunaomba kwa ajili ya watoto ambao wako hapa wameshuhudia ubatizo huu na wengine wamenyanyua mkono, tunaomba uwalinde katika uwezo wako, na wao wakuwe wafikie hatua ya kuweza kubatizwa ubatizo ambao wameshuhudia leo. Watunze katika viganja vyako, likuze kanisa lako Baba, liweze kumaliza kazi ya utume, hatimaye uje urejee tuingie katika kao la amani. Hili ndilo ombi letu la dhati katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awabariki.